Wewe ni Mungu mwenye uweza. Wewe ni Mungu mwenye mamlaka. Mwambie Bwana apokee sifa. Mwambie Yesu apokee heshima. Nguvu na uweza zina wewe Baba. Hakuna mwingine aliye kama wewe Bwana. Unaweza Yesu. Unaweza Simba wa Yuda. Hakuna anayeweza ila ni wewe. Bwana, unaweza nguvu zetu. Ni wewe Yesu unayetuwezesha kufanya kazi ya mikono yetu. Ni wewe Bwana unayetuwezesha kutupa pumzi na uhai. Pokea sifa Bwana. Pokea heshima Bwana. Unaweza Yesu. Unaweza Mtakatifu. Bwana wa majeshi, Na nguvu za watakatifu wako katika jina la Yesu. Ijulikane Bwana katika nchi ya Kimana, ijulikane wewe ni Mungu katika kaunti ya Kajiado, ijulikane Bwana waweza, ijulikane wafanya mambo makuu. Hakuna kama wewe Bwana, wewe ni Mungu waweza, mtakatifu waweza, Mungu wetu. Haleluya, hakuna kama wewe Bwana. Asante mtakatifu, waweza Bwana, waweza Yesu, waweza Mungu wetu. Haleluya, haleluya,
Asante. Asante Mfalme, asante Mungu wetu.
waweza Bwana, waweza Yesu.
Baba wa mbinguni, tunakuinua asubuhi ya leo kwa wema na kwa fadhili zako Mungu mkuu. Hakuna aliye kama wewe mtakatifu. Asante maana ya uwepo wako katikati yetu, ewe mfalme wa ajabu. Umetulinda juma mzima, wiki mzima umekuwa pamoja nasi. Na Mungu wa milele, hata tunapojiona katika nyumba yako asubuhi ya leo, tunajihisi wadeni kwako Mungu, na tunakurudishia sifa na shukrani, tukikiri ya kwamba kama si wewe Mungu umekuwa pamoja nasi, adui angekuwa ametumaliza. Lakini Mungu umekuwa pamoja nasi, umetushindania kwa mkono wako wenye nguvu. Ninakushukuru maana ya Roho wako katikati yetu. Umesema wanapokusanyika wawili watatu kwa jina lako Mungu utakuwa katikati yao. Na mfalme, asubuhi ya leo tunatambua uwepo wako katikati yetu, kwa maana tumekusanyika kwa jina la Yesu. Na kwa ajili hii mfalme, unajua kwamba kuna wengine wameingia hapa wamevunjika moyo. Baba, ninaomba ukawatie moyo. Wengine wamechanganyikiwa, mfalme, wape mwelekeo. Wengine wana machungu katika miili yao, Baba, naomba ukawaponye. Kuna wengine wanapitia mahusiano magumu, lakini katika uwepo wako kuna utimilifu wa furaha. Ninaomba mfalme ukawahudumie. Bwana, kuna wengine wamefungwa na minyororo ya adui, na katika uwepo wako kuna uhuru. Ninaomba ukawafungue wakawe huru, mtakatifu mfalme wa ajabu. Walio wagonjwa wapokee uponyaji wako. Mungu wa milele, tembea katika kusanyiko hili asubuhi ya leo katika nguvu na uweza wa jina lako takatifu. Baba, tunakusherehekea Jumapili ya leo tukikuinua tukisema hakuna mwingine aliye kama wewe, mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Katika jina kuu la Yesu Kristo mwana wa Mungu tunaomba na sote tunasema amen, amen, amen. Mpatie Bwana Yesu sadaka mzuri ya makofi. Amen. Tunaweza tukakaa katika uwepo wa Mungu aliye hai napoenda kukuletea ujumbe wa neno la Mungu asubuhi ya leo. Asanteni sana praise and worship yetu. Mungu awabariki. Tuwape wana praise makofi wanapoenda kuchukua viti vyao. Asanteni kutuongoza katika kipindi hicho. May the Lord bless you so much. Ninachukua fursa hii kuwakaribisha nyote katika ibada yetu ya baraka mara nyingine tena. Wale ambao wanatutazama katika mtandao, karibuni sana kwa jina la Yesu Kristo. Na wale tulio nao mahali hapa, ninawakaribisha kwa jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Karibuni sana katika ibada yetu hii ya kwanza, ili tuweze kubarikiwa na Mungu ambaye ametukutanisha mahali hapa kwa jina lake. Ninatambua pia wageni wetu ambao wametutembelea kutoka kwa Olin Sacco. Sisi leo PEFA Kimana tunajihisi tumebarikiwa sana, maana Olin Sacco Kenya mzima wako mahali hapa. Si tuwashangilie kwa makofi mazuri, makofi mazuri, makofi mazuri. Asanteni sana. Karibuni tunashukuru kuchagua kuwa nasi katika ibada hii, na Mungu awabariki. Naamini ya kwamba kwa dakika chache ambapo niko nazo, Bwana ataenda kuzungumza nasi na Mungu ataenda kutunenea. Ninataka kuchukua dakika chache kwa sababu pia ningependa kuwapatia nafasi wageni wetu ili nao pia waweze kutusalimia na wakimtolea pia Mungu sadaka yao ya shukrani.
na watatuelezea zaidi baadaye, kwa sababu kila mwaka huwa wana siku ya kumshukuru Mungu, na tunashukuru Mungu kwa Kenya mzima wamechagua kuja kumshukuru Mungu katika kanisa la PEFA Kimana. Si hiyo ni baraka jameni? So welcome so much in our wonderful service. And I believe the Lord is going to minister to you just as he has ministered to us kutoka tulipoingia mahali hapa. Basi nataka tugeukie Biblia zetu. Kwa wasionijua, mimi ndiye mchungaji katika kanisa hili, naitwa Joseph Lomunyak Soikan, na pia ni bishop wa makanisa ya PEFA katika region ya Kajiado. Kwa hivyo karibuni sana katika ibada hii ya baraka. Ninataka tuweze kusomewa neno la Mungu katika kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana sura ya 10, na tutasoma mstari wa kwanza hadi mstari wa 9. Kwa ajili ya utangulizi tu kwa wale ambao wako nasi leo katika ibada yetu, na labda haukuwa nilipokuwa nikifanya series hii, maana nimekuwa nikifanya series tukiangalia kitabu cha Injili ya Yohana. Na Injili ya Yohana iliandikwa na mojawapo wa wanafunzi wa Bwana wetu Yesu Kristo, na kusudi kuu, lengo kuu ambalo lilikuwa katika mawazo ya Yohana akiwa amevuviwa na Roho Mtakatifu, alikuwa anataka kumdhihirisha Kristo kama mwana wa Mungu aliye hai. Therefore the major theme was to show Jesus as the Son of the living God, the deity of Christ, uungu wa Yesu Kristo, ya kwamba hakuwa tu mwana wa seremala, hakuwa tu mwanadamu, lakini alikuwa pia Mungu. Tunajua ya kwamba alijivika utu wa kiubinadamu, na alipozaliwa na Bikira Mariamu akawa ni mwanadamu 100%, lakini hakupoteza uungu wake. Bado alikuwa mwanadamu 100% na pia alikuwa Mungu 100%. Na Wayahudi wengi hawakuweza kuelewa jambo hilo, kama vile wengi hata leo bado hawawezi wakaelewa, lakini Mungu ni Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio maana huwezi ukamuelewa vile hata wewe mwenyewe hujielewi 100%. Sasa wacha kuelewa Mungu. Lakini ukweli ni kwamba maandiko yanatudhihirishia wazi ya kwamba alikuwa 100% human being. Wakati alipokuja hapa duniani aliamua kujivika utu wa kibinadamu, lakini hakupoteza uungu wake, maana yeye pia ni Mungu. Lakini alijivika utu wa kibinadamu ateseke kama sisi, aumie kama sisi, na aweze kulipa, awe fidia, awe malipo ya dhambi za wanadamu. Na ninataka kusema ya kwamba katika Injili hii ya Yohana, baada ya Yesu Kristo kuondoka hapa duniani, mmoja wa wanafunzi aliyeachwa Yohana akaamua kuandika ili kumthibitisha uungu wa Yesu Kristo. Na kitabu hiki cha Yohana kinaonyesha huo uungu wa Yesu Kristo. Kwa hivyo tumekuwa tukiangalia mimi ndimi 7 ambapo Yesu Kristo alijizungumzia katika kitabu cha Injili ya Yohana. Na tunajua ya kwamba katika kitabu cha Kutoka, wakati Mungu alipomtokea Musa katika kitabu cha Kutoka 3:14 ili kumwelekeza Musa vile atakavyoenda kuwatoa wana wa Israeli kwa utumwa ambao walikuwa wameingia kwa miaka karibu 400. Alijitokeza Mungu kwa msitu uliokuwa ukiwaka wala hauteketei, haiishi. Akafanya ishara hiyo ili kuweza kugusa moyo wa Musa. Na wakati ambapo alipojitokeza kwa Musa, Musa akauliza, nitakapoenda kwa wana wa Israeli nitawaambia ni nani aliyenituma? Kumbuka katika wakati huo kulikuwa na miungu mingi. Hata Misri yenyewe ilikuwa na miungu mingi. Farao pia alikuwa na hali fulani ya kuabudiwa kama mojawapo ya miungu, na kulikuweko na miungu mingi ya vitu kadhaa. Halo? Kulikuwa na miungu, kama unataka mtoto, kuna mungu wa fertility, kuna mungu wa mavuno, kuna mungu wa mifugo, kuna mungu wa mali, kuna miungu mingi kulingana na mahitaji waliokuwa nayo wanadamu. Lakini katika Injili ya Yohana, Yohana akaamua kwa uvuvio, kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu, kumdhihirisha Yesu kama Mungu, na katika yeye kuna kila kitu ambacho kinahitajika kumhusu Mungu. Amen.
Yaani katika Yesu hauhitaji miungu wengi. Yeye ni toshelevu, yeye ni kila kitu. Ndani yake mna kila kitu. Na Yesu akajitokeza. Wakati Musa akauliza wewe ni nani? Nikienda kuuliza watu nani amenituma, akaambiwa enda ukawaambie mimi niko ambaye niko amekutuma. Mimi niko. I am whom I am has sent you. Jina la Bwana libarikiwe. I am amekutuma. I am amekutuma. Mimi niko ambaye niko amekutuma. Mungu angeweza kujielezea tu kwa jina moja. Alisema mimi niko. Neno lililotumika ni Yawe. Neno ambapo kila Mwisraeli aliheshimu mno, hata kuitamka ilikuwa ngumu. Bwana Yesu atusaidie. Maana katika hilo jina kuna kila kitu. Huyu Mungu si Mungu wa kipengele kimoja, si Mungu tu wa fertility, si Mungu tu wa mvua, sio Mungu tu wa kushindania watu katika vita. Yaani hayo mahitaji yote ya mwanadamu yako katika huyu Yawe. Jina la Bwana libarikiwe. Yako katika huyu I am. Na Yesu Kristo katika Injili hii ya Yohana, Yohana akadhihirisha uungu wake kwa kuonyesha I am saba ambapo alijidhihirisha katika wanadamu. Amen. Na tumekuwa tukiangalia tukaona vipengele viwili. Leo kwa sababu ya muda tutaangalia tu kipengele kimoja. Tukaona ya kwamba alijidhihirisha ya kwamba mimi ndimi mkate wa uzima. Yaani yoyote atakaye nila mimi hataona njaa kamwe. Tukasema kama kuna kitu imeingiza watu kwa shida mingi ni chakula. Halo? Hata wana wa Israeli wenyewe walijikuta wameingia utumwa wa Misri wakifuatilia nini? Na hata kuna mtu ambaye alisema siwezi kuteseka hivi, na akafanya mambo fulani kwa kutafuta chakula. So watu wanasema unajua natafutia watoto chakula, natafutia familia yangu chakula. Hata yule anaiba anasema anatafuta chakula. Na wengi wamejikuta kwa majanga na shida nyingi kwa kutafuta chakula. Lakini Yesu akasema, wengine hata wamekuwa viwete, wengine wameuawa, wengine wameingia utumwani, lakini Yesu akasema mimi ni chakula kinacholeta uzima. Kuna vyakula vingine vyaweza kukuingiza kwa majanga na kwa matatizo mbalimbali, lakini Yesu akajitokeza akasema mimi ndimi, I am the bread of life. Tukaona ya pili, akajitokelezea akasema I am the light of the world. Katika ulimwengu ambapo watu wanatafuta kujua ukweli, kuona, watu wako gizani, wamefungwa na mambo maovu, watu wako kwenye mateso, dhambi imekamata wengi, imewafunga wengi wasione yale ambayo Mungu anataka wajue. Dhambi imepofusha watu wasione mapenzi ya Mungu na kutamani kuyafanya, na wengi wako kwenye giza la dhambi. Halo? Yesu akajitokeza akasema mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Na akasema yeye ni nuru inayoleta uzima. The light that bringeth life. Na siku ya leo wacha tusikie alivyojitokeza katika kitabu hicho cha ambacho tutaenda kusomewa mstari wa kwanza hadi mstari wa 9.
Yohana 10 mstari wa kwanza hadi mstari wa 9 inasema hivi. Yesu aliwaambia, amin amin nawaambieni, yeye asiyeingia mlangoni katika zizi la kondoo, lakini akwea penginepo, huyo ni mwivi naye ni mnyang'anyi. Aingiaye mlangoni ni mchungaji wa kondoo. Bawabu humfungulia huyo, na kondoo humsikia sauti yake, naye huwaita kondoo wake kwa majina yao na kuwapeleka nje. Naye awatoapo nje kondoo wake wote huwatangulia, na wale kondoo humfuata, kwa maana waijua sauti yake. Mgeni hawatamfuata kabisa, bali watamkimbia, kwa maana hawazijui sauti za wageni. Mithali hiyo Yesu aliwaambia, lakini wao hakuelewa na mambo hayo aliyowaambia. Basi aliwaambia tena, amin amin nawaambieni, mimi ndimi mlango wa kondoo. Wote walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi, lakini kondoo hawakuwasikia. Mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka naye atapata malisho.
Amen. Tumpe Yesu sadaka ya makofi kwa neno lake takatifu. Hapa labda uchungaji wa wakati huu wa Israeli haikuwa kama ya saa hii ambayo tunaifanya hapa kwetu Masaini. Maana sisi tunasukuma kondoo, tunasukuma ng'ombe, tunazifuata kwa nyuma. Lakini inasemekana hivi ya kwamba kwa wana wa Israeli walikuweko enzi hizo, mchungaji amekaa na kondoo mpaka kondoo inamjua vile anavyoenda kwa hiyo nchi tambarare, anaenda na anaongoza kondoo na kondoo zinamfuata. Mifano hapa ambapo inatumika ina mielekeo miwili. Zizi la kondoo, kulikuwa na aina mbili ya zizi hizi za kondoo. Zizi moja ilikuwa ile ambayo inapatikana kwenye mji, kwenye town kama hii ya Kimana, ambayo ina soko kubwa na watu walingeweza kuweka kondoo zao mahali pamoja kwenye zizi moja. Kisha kunakuwa na mchungaji, kunakuwa na mlinzi ambaye anakaa kwenye lango la kondoo. Na akikaa kwenye hilo lango la kondoo, ana asubuhi wale wachungaji wakija kuchukua kondoo zao, yule mlinzi anamfungulia kila mmoja na kila mmoja anachukua kondoo zake. Jina la Bwana libarikiwe. Kondoo zimejua mchungaji wake kiasi ya kwamba huyu mchungaji akija pale aanze kupiga mbinja, aanze kuongea ongea, hizo kondoo za huyo zinatoka zinamfuata. Kisha anafunga, mwingine anakuja. Bwana Yesu atusaidie. Kwenye vijiji nako ilikuwa ya kwamba huko kila kundi inakuwa na kazizi kake, inakuwa na kazizi kake, maana kule ni vijijini. Kisha huyu mchungaji, maana vijijini kuna mbwa mwitu, kuna wanyama, kuna vitu vingi ambavyo vingeweza kuleta hatari kwa kondoo. Yule mlinzi alilala kwenye gate ya kondoo. Bwana Yesu atusaidie. Ili ya kwamba chochote kitakachojaribu kuingilia ile kondoo atapambana nacho. Bwana Yesu atusaidie sana. Na Yesu kwa wana wa Israeli ambao walikuwa wakielewa sana kuhusu mchungaji, na wengi wao walikuwa na ufahamu ya kwamba Mungu wa mbinguni ni mchungaji wao, na jambo la mchungaji lilikuwa si jambo geni kwao. Jinsi mchungaji alivyokuwa akipenda kondoo kiasi hata anaweza akaamua kufa kwa sababu ya kondoo, ilikuwa si jambo geni. Jina la Bwana libarikiwe. Na hata hapa kwetu Masaini tunajua hata kakijana kadogo kakiona kondoo mifugo inaingiliwa, katapambana nayo pasipo kujali ukubwa wa mnyama huyo. Bwana Yesu atusaidie. Hata ruhusu mfugo uchukuliwe na mnyama, hata yule mdogo atapambana na hiyo mnyama imetokelezea. Bwana Yesu atusaidie. So taifa la Israeli walijua, na walijua Mungu kama mchungaji wao, na wakaelewa hili jambo kuhusu lango la kondoo, lango la kondoo. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu Kristo akazungumza akasema hivi ya kwamba I am the door of the sheep. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa maneno mengine, mimi ndiyo mlango ambapo ukiingilia utakuwa salama. Maisha yako yako salama. Jina la Bwana libarikiwe. Na Yesu alikuwa akizungumzia kuhusu mlango wa kufika kwa Mungu. Wao kama kondoo wa Israeli, mlango wa kufika kwa Mungu. Kumbuka ya kwamba kuna wengi ambao hawakuwa wamemtambua ya kwamba yeye ndiye Masihi. Walimuona tu kama mwana wa seremala na hawakujua kwamba huyu ndiye aliyetabiriwa ya kwamba anakuja. Na katika kupapasa na kutafuta vile tutakavyoingia kwa Mungu, vile tutakavyofika kwa Jehova, kwa Yahweh, akatumia hili neno na kusema I am the door of the sheep. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi, akatumia hilo neno mimi ndimi, Neno la Mungu Yahweh, ya kwamba ndio mlango ambao ukiingilia utakuwa salama. Niko hapa kukutangazia ambaye uko mahali hapa siku ya leo Ya kwamba katika maisha haya, na akatumia neno the door of the sheep. Amen. It is important to note hiyo neno the, very particular. He is not a door, but the door of the sheep. Si mojawapo ya milango, lakini yeye ndiyo mlango. Mimi ndimi mlango. I am the door, meaning the only one. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu si mojawapo ya njia kufika kwa Mungu, ndio njia ya pekee. Na ashukuriwe Mungu. Hakuna mtu mwingine na hakuna dini nyingine imewahi kudhihirishia wanadamu ya kwamba ndio njia ya uhakika ya kufika kwa Mungu. Lakini Yesu akasema, huyu Mungu mnayemtafuta kwa njia ambapo nyakati nyingine hamuelewi, the door is here. Hallelujah. Na akasema katika mstari wa 7, basi Yesu aliwaambia tena, amin, amin nawaambieni. Hapo kuna emphasis, kuna msisitizo. Ukiona kitu kimerudiwa inamaanisha emphasis, inamaanisha msisitizo. Ushike vizuri. Kwa hivyo asubuhi ya leo shika vizuri kwa jina la Yesu. Akasema, amin, amin nawaambieni, mimi ndimi mlango wa kondoo. Wote walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi, lakini kondoo hawakuwasikia. Mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi, praise Jesus, mtu akiingia kwa mimi ataokoka. Mambo matatu unayopata katika mlango huu ambaye Yesu alisema mimi ndimi. Ukiingilia huu mlango, there is assurance, not a guesswork, but assurance. Glory to God. Unajua kila mlango unaouona sio mlango ambao utakupatia kitu kizuri. Kuna mlango unaweza ukaingia mpendwa, ukakuta kifo kule ndani. Kuna mlango unaweza ukaingia ukajikuta uko kwenye kifungo. You are imprisoned. You thought it is a door, lakini ukaingia ukajikuta kwa kifungo. Sasa Yesu akasema atakayeingia ndani atafanya nini? Ataokoka. He is the door to safety. The door to our safety. Yeye ndiye mlango wa usalama wetu, mlango wa wokovu wetu. Jina la Bwana lisifiwe. Huyo atakayeingia, a door of safety. Wana wa Israeli katika taifa lao walielewa ya kwamba kulikuweko na miji ambayo ilikuwa inaitwa miji ya ukimbizi, the cities of refuge. Katika taifa la Israeli kukakuwa na 6 designated cities of refuge. Hallelujah. Miji ya nini? Ya ukimbizi. Na kwenye hiyo miji, wakati umefanya mauti, umeua, na ukakutuka ya kwamba nimeua kwa bahati mbaya, unajua sasa unatafuta mji ya ukimbizi ya karibu iko wapi? Hallelujah. Na hata kama unafuatiliwa na watu wanasema auawe, maana ilikuwa ukiua malipo ni kufanya nini? Kuuawa. Lakini Mungu akajua yamkini kuna wale wameua pasipo kukusudia. Kwa hivyo wakaambiwa watenge miji misita ambayo itaitwa miji ya ukimbizi. Kwa hivyo mahali umejikuta imetokea, saa ile wanakutafuta wewe, unasema ya karibu iko wapi? Mguu nisaidie. Na unaanza kukimbia kwenye mji wa ukimbizi. Na wakaambiwa the moment ameingia kwenye lango, haleluya, usimguse tena, atakuwa salama kwenye mji wa nini? Wa ukimbizi. Na Yesu akasema yeye ndiye huo mji wa ukimbizi. The moment umegundua nimefukuzwa na mapepo, nimefukuzwa na dhambi, Nimefukuzwa na mambo ya dunia hii ambayo hayamtukuzi Mungu. Niko kwenye mateso, ninaumia, ninateseka, nimefuatwa na hiki na kile. Na utambue ya kwamba ninahitaji msaada. Ukisema nakimbilia kwenye huu mji wa ukimbizi ambaye jina lake ni Yesu Kristo, mlango ulio wazi, ukishaingia pale ndani uko is the door to our safety. Bwana Yesu asifiwe. Alafu Biblia inasema ya kwamba ataingia na kutoka. Sema kuingia na kutoka. He is a door to our liberty. Amen. Wacha nikwambie, ukiingia kwa huyu mlango ambaye anaitwa Yesu, haukui mtumwa. It is a door to liberty. Kutumikia Mungu si utumwa. Tunamtumikia katika uhuru. Ile dhambi ilikuwa imetumikisha mwanadamu, inapovunjwa, we serve God in liberty. Maana Biblia inasema ya kwamba utaijua kweli na ukweli itakuweka, na Yesu ndio hiyo kweli. Ukishamjua anakuweka huru, you become free. Na ukiingia kwenye ile mlango unakuwa huru. Glory to Jesus. Yesu alikuwa anazungumza na wana wa Israeli, Wayahudi ambao walikosa kuelewa kile ambacho Mungu alikusudia kwa kumweka mwanadamu huru, na wakawaekea. Yesu aliwaambia, ninyi mmekuwa kama makaburi ambayo nje yamepakwa chokaa lakini ndani kuna kifo. Mumewekea watu mizigo mizito ambayo hata nyinyi wenyewe kuifuata imekuwa ngumu. Si ni ukweli? Unajua, kwa Yesu ni mlango ambayo unaingia unakuwa huru. Hatumwabudu Mungu na kumfurahia maana tumelazimishwa, lakini maana ametufungua na ndani yake unakuwa huru. Na ndio maana leo unafaa uwe mwangalifu kwa imani yoyote inayoingiza mtu kwenye kifungo. Yesu makusudi yake ni ya kwamba awe mlango wa sisi kuingilia na tuwe huru kumtumikia katika roho na kweli. Kuwa huru haimaanishi ufanye vile unataka, yani hata ufanye dhambi, ufanye nini maovu. Inamaanisha unamtumikia Mungu kwa uhuru. Kwani hata Kenya ilipopata uhuru ilimaanisha ya kwamba tufanye vile tunataka? Lakini tunafanya mambo ambayo yako chini ya ile uhuru kwa furaha. Vivyo hivyo huyu mlango ambao ni Yesu Kristo, ukiingia unakuwa huru. Amen. Unajua saa zingine kabla hujaingia kwa huu mlango utashangaa, hao watu si wanateseka sana. Si wanateseka. Mtu anaomba analia, kweli ana shida aje? No, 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 no. Ni machozi ya furaha kwa huyu Mungu. Tunamtumikia kwa uhuru. Praise Jesus. Tunamwabudu kwa mali yetu kwa uhuru. Si maana ya sheria, lakini maana ametuweka huru na tumekuwa watoto wake, tunamtumikia katika huo uhuru. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anakufanya uwe mtoto wake, na kama vile mtoto ako huru mbele za baba yake. Huwezi uje uniambie, uanze kunifundisha vile nitakaa na my parent, baba yangu namjua kukuliko wewe. Bwana Yesu asifiwe. Especially kama una mzazi ambaye ni mzuri. Praise Jesus. Nimekuwa na yeye. Hallelujah. Vivyo hivyo katika huyu Mungu kunakuwa na hiyo uhuru wa kumtumikia kama mtoto wake na kufanya yale yampendezayo. Jina la Bwana libarikiwe. Tunafaa tuwe waangalifu kwa roho zozote zinazoingiza watu katika utumwa. Ukiingia kwa mlango hatari, wengine wameingia kwenye imani potovu wakifikiri kwamba huo ni mlango unaopeleka mtu kwa Yesu, na leo wako kwenye vifungo. Bwana Yesu atusaidie. Uko kwa matisho. Mkristo ambaye ako kwa matisho maana ya imani fulani, yani uko kwenye matisho, uko kwenye kifungo, hauna uhuru. You must be very careful. Biblia inasema katika 2 Peter chapter 2 verse 18 to 19, kwa maana wao hunena maneno makuu mno ya kiburi cha bure, na kwa kuwavutia tamaa mbaya za asili ya mwili huwashawishi watu ambao ndipo tu Wamejiondoa miongoni mwa wale wanaoishi katika ufisadi. Huwaahidi uhuru wao walio wanasa, wakati wao wenyewe ni watumwa wa ufisadi, kwa maana mtu ni mtumwa wa kile chochote kinachomtawala. Bwana Yesu atusaidie. Biblia inazungumza kuhusu imani ambayo ni potovu, inakuahidi uhuru na kuahidi mambo makubwa, lakini ukiingia mle ndani uko kwenye kifungo. Beware, jina la Bwana lisifiwe. Yesu ndiye mlango, ingia ndani yake, mpende Yesu, penda neno la Mungu, jua neno la Mungu ni sahihi na ni la kweli. Namalizia kwa hii. Biblia inasema ya kwamba naye atafanya nini? Hiyo mstari wa 7, ataingia, atatoka, naye atapata malisho. There is plenty in this door. Ni door ambayo unaingilia na unapata malisho. Ni nani? Yesu ni wa ajabu. Yeye ndiye huo mlango. Unapoingia unapata wokovu. Unapoingia utaingia na utatoka. Hiyo inamaanisha ndani yake unakuwa huru. Biblia pia inasema ya kwamba unapoingia ndani yake unapata malisho. Daudi akasema katika Zaburi 23, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Hunilaza katika malisho ya majani mabichi, kando ya maji matulivu huniongoza. What a shepherd. Jina la Bwana libarikiwe. What a door. Ukiingia ndani yake utatekwa nyara, utatekwa mateka, utapata wokovu, utapata utele, utapata uhuru kwa jina la Yesu. Huyu Yesu ndiye mlango wa kondoo. Bwana Yesu asifiwe. The door of the sheep. Ingia kwake na utapata amani na utapata furaha. Juma hili lote unapotembea, ingia ndani ya huyu Yesu. Ingia ndani ya huyu mlango. Mpende, mpende huyu Yesu. Ndani yake jua ya kwamba utapata malisho. Kuna kila kitu unachohitaji. Ndani yake kuna uhuru. Tumikia Mungu in liberty. Hauteswi, wewe si mtumwa wa chochote tena. Umewekwa huru na huyu Yesu Kristo. Naomba tusimame kwa miguu yetu wakati huu ninapoenda kumalizia katika jina la Yesu Kristo. Thank you Jesus. We worship your name Lord. Tunakuabudu Bwana Yesu. Tunakuabudu Mfalme. Tunakuinua Mungu wa mbinguni. Tunakutukuza Mfalme wa ajabu. Hakuna aliye kama wewe. Wewe ndiwe mlango wa kondoo. Yoyote aingiaye kwako atapata malisho, ataingia, atatoka. Oh, atapata utele katika jina la Yesu. Asante Mfalme wa ajabu. Siku ya leo tukiwa katika uwepo wa Bwana, je, umeingia ndani ya huu mlango? Katika jina la Yesu, zungumza na Mungu. Kama umeingia ndani ya huu mlango, muabudu Bwana, mfurahie Bwana. Kama bado nafasi ipo, unaweza ukaingia ndani ya mlango huu wa kondoo. Yeye ndiye mlango, yeye ndiye yeye amejitoa, yuko pale. Yeye ndiye huo mlango, amejiweka pale kwa sababu ya usalama wako, kwa sababu ya ulinzi wako. Ako tayari kujitoa kwa sababu amejitoa, si ako tayari tu, lakini amejitoa hata uhai wake kwa jinsi anavyokupenda wewe, kwa jina la Yesu.
Oh, lango ndiwe Yesu Bwana, lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake.
Bwana, wote kwake. Oh, lango, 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 lango la mbinguni li wazi.
Lango, lango ndiye
Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Oh, lango, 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 lango la mbinguni li wazi.
Jesus. Mshukuru Mungu kwa sababu ya hili lango ambapo liko wazi. Mshukuru Bwana kwa sababu ni lango la usalama. Tangaza usalama wako. Usiogope shetani, usiogope majini, usiogope kurogwa. Ukiingia kwa huu mlango uko salama. Ni mlango wa ukimbizi, ni mlango ambapo unapokimbilia ni mlango wa hakika. Ndani ya Yesu uko salama. Usiogopeshwe kwamba umerogwa, umefanyiwa ABCD. Ndani ya huyu lango uko salama. Ndani ya huyu lango uko salama katika jina la Yesu. Asante mfalme wa ajabu, hakuna mwingine aliye kama wewe. Mungu wa majeshi uliye hai, unaweza Baba wa milele, unaweza mfalme wa ajabu. Pokea sifa na utukufu, maana hakuna mwingine mtakatifu aliye kama wewe. Ewe Bwana Yesu, unastahili Mwokozi, unastahili mfalme wa ajabu. Wewe ndiwe mlango ambaye katika wewe tuko salama. Asante Bwana Yesu, asante mwana wa Mungu kwa wema na kwa fadhili zako. Uinuliwe Bwana sasa na hata milele. Asante Bwana Yesu. Thank you Jesus. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru Mungu wa majeshi kwa sababu wewe ndiye mlango. Tukiwa katika uwepo wa Bwana, sijui kama kuna mmoja ambaye bado hajaingia kwenye hili lango na umesikia neno la Mungu na unasema hakika sitaendelea kujihatarisha, na kuna lango ambaye ni Yesu. Nitaingia ndani, nipate wokovu, nipate malisho, niingie na nitoke, yani nipate liberty, niwe free. Nimeteseka, kuna mambo yamefunga maisha yangu, nataka kufanya mambo yanampendeza Mungu, lakini niko kwenye kifungo, maana sijaingia kwenye lango. Kama ndiyo wewe huyo, inua mkono wako juu ili nikuombee katika jina la Yesu Kristo. Unapo uingie kwenye hili lango, na kwa hili lango utakuwa salama. Je, kuna mmoja anasema nataka kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, nipate njia ya kufika kwa Baba? Kama kunayo, inua mkono wako juu. Thank you Jesus. Oh, glory to Jesus. Glory to Jesus. Biblia inasema kwa huu mlango kuna usalama, kwa huu mlango kuna utele, kwa huu mlango kuna uhuru. Pia kama kuna mmoja ambaye unahitaji, tumeona there is plenty. When you enter in this door, there is plenty. Ni mlango wa utele. Kama unaohitaji, unataka tuisogeze mbele za Bwana, inua mkono wako, your right hand before God, even as I believe God together with you, kwa hitaji ambapo uko nalo, Mungu akaweze kuingilia kati. Inua ninapokuombea katika jina la Yesu. Just lift up that hand, for the presence of God is here. Na Mungu yuko tayari, anajua hilo hitaji. Yamkini ni ugonjwa, yamkini ni mlango fulani, ni hitaji fulani ambapo uko nalo, mambo fulani yamekusonga na unasema Bwana, ingilia kati na unisaidie. Nataka kuamini Mungu pamoja na wewe. Baba, katika jina la Yesu, asante maana ya wakati huu na neno lako ambalo tumelisikia ya kwamba wewe ni mlango ambao tukiingia ndani yako kunao utele. Na katika utele wako mfalme kuna mahitaji haya ambayo yameinuliwa kwako. Mungu, unaona katika nyumba hii kila mkono ambao umenyooshwa juu kwako. Bwana, kuna wapendwa wana mahitaji, wengine ni mahitaji ya mahusiano, Mungu wa milele, wengine mahitaji ya kifedha, wengine ni mahitaji katika mili yao, ni wagonjwa. Baba wa milele, kuna mlango ambao anahitaji ukafunguke, hitaji fulani. Baba, naomba sasa katika utele wako ukutane na kila hitaji. Mungu wa huruma nyingi, ona hitaji la mama yule, ona hitaji la huyo mzee, ingilia kati hitaji la kijana huyu, ingilia mfalme, ingilia. Wewe ni mchungaji wetu, hatutapungukiwa na chochote. Katika utele wako mchungaji mwema, lango la kondoo, ingilia kati mahitaji haya kwa jina la Yesu. Ninakuombea nguvu za Mungu zikuinue na kukutana na hitaji lako kwa jina la Yesu. Nakemea kila vita vya shetani dhidi yako, mipango ya adui ya mateso na maonevu, na yakemea kwa jina la Yesu. Shetani, achilia mpendwa huyu, achilia maisha yake, ondoa mkono wako mchafu katika jina la Yesu. Na katika utele wa Bwana pokea hitaji la moyo wako, pokea hitaji la moyo wako. Receive in Jesus mighty name. Pokea, Mungu akuhudumie, Roho wa Mungu akuhudumie. Asante mfalme, Katika jina kuu la Yesu Kristo mwana wa Mungu tunaomba na sote tunasema amen, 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 amen. Tunaweza kukaa chini nikikaribisha wanakwaya wetu hapa watupatie wimbo mmoja, alafu nitawapa utaratibu vile tutakavyoendelea. Mungu wa amani awabariki. Kumbuka ya kwamba Jesus is the door for the sheep, ndio mlango wa kondoo. Mungu awabariki. Basi wakati huu nitawaita kwaya yetu mje hapa haraka kwa sababu ya muda. Alafu wakati wanapotuimbia, ushers wetu watakuwa wakipeana bahasha kwa sababu ya sadaka za shukrani, fungu la 10. Tutakuwa tukisambaziwa hizo bahasha. Alafu siku ya leo baada ya huo wimbo tuna wageni wetu ambao tunawafurahia sana vile wako nasi katika ibada hii yetu ya baraka, na nitaenda kukaribisha mmoja wao. Katika wageni hawa wetu tuna wakurugenzi wa Olin na tuna wafanyikazi wa Olin Sacco na maybe stakeholders wengine. So na pia katikati yao tunashukuru Mungu, kuna pia wachungaji. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kufanya biashara haimaanishi kufanya huduma na service kama hii ya pesa na kusaidia watu haimaanishi unamwacha Mungu. Sawa sawa. Katikati yao kuna wale wanafundisha watu mambo hii ya fedha, wanafanya huduma hizi za kifedha na bado wanatumikia Mungu. So na pia tuna wazee wa kanisa katikati yao. Si pia hiyo ni baraka? We have church elders among them. Hiyo ni baraka. Tuna viongozi pia wengine, lakini hiyo kazi itafanywa na mmoja wao. Na leo wamekuja hapa kumtolea Mungu sadaka, dhabihu ya shukrani. Dhabihu ya shukrani. Na kabla nikae in that line, I just want to read a scripture. I read a scripture, alafu kwaya watupatie wimbo moja tukichukua bahasha. Alafu baada ya hapo, nataka unisikilize utaratibu wetu leo, hatutafuata utaratibu wa kawaida kabisa. So baada ya hapa nitakaribisha mchungaji Chomba. Mchungaji Chomba, ninajua jina lakini sijajua mwenye jina. Asante, nimemuona. Asante sana. So nitakaribisha mchungaji Chomba ambaye atakuja hapa na kutuelekeza vile tutakavyoendelea. Sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. So Olin tutawapa nafasi ya kutoa sadaka yao ya shukrani, alafu nitaweza kuipokea na kuwabarikisha mbele za Mungu na kuombea hii sako. Alafu baada ya hapo tutapata wimbo ya mwisho kutoka kwa kwaya yetu wakati tutakapokuwa sasa tukileta sadaka zingine madhabahu. Si mmenielewa jameni? So ninaomba tu utulie mpaka tumalizie hii ibada yetu ya kwanza, kisha tutaondoka, alafu baada ya muda tutaanza ibada yetu ya pili. So nasoma andiko katika Zaburi 116, Zaburi 116, Zaburi 116, Zaburi 116 verse 12 inasema, nimrudishie nini Bwana kwa wema wake wote alionitendea? Alafu nitasoma kile ambacho wapendwa hawa wamekuja kufanya siku ya leo katika mstari wa 17. Nitakutolea dhabihu ya kukushukuru na kuliita jina la Bwana. Nitatimiza nadhiri zangu kwa Bwana mbele za watu wake wo. Na leo wamekuja kutimiza nadhiri yao. Wamekuja kutimiza kile waliambia Mungu, ukitushindania kwa mwaka mzima. Na Mungu amewasababisha wachague kwa Kenya mzima kuja kushukuru mahali hapa. Hiyo ni baraka. And I'm saying may the Lord bless you. Katika nyua za nyumba ya Bwana. Jana tulikuwa na wao kule uwanjani, tulikuwa na sherehe kubwa sana. But mimi nasema Mungu abariki sana Isa. Hallelujah. Ni mara yangu ya kwanza kwa maisha yangu kuona hata banga hatujawahi kuona. Hatujawahi kuona sako wamekuja kwa nyumba ya Mungu kulingana na andiko hili na kumshukuru Bwana. But for you, may the Lord honor what you are doing today. Biblia inasema ya kwamba nitazitimiza nadhiri zangu kwa Bwana mbele ya watu wote katika nyua za nyumba ya Bwana katikati yako, e Yerusalemu, msifuni Bwana. So Mungu wa mbinguni, mnachofanya ni cha kimaandiko.
So chochote unachofanya cha kimaandiko, hakika Mungu wa mbinguni atakubariki. Na wewe unayetendewaga mambo na Mungu, jifundishe kila wakati kumpa Mungu dhabihu ya shukrani, na Mungu ataendelea kukutendea mengi siku baada ya nyingine. So wakati huu kwaya yetu watatupatia huo wimbo mmoja, alafu baada ya huo wimbo watakaa chini na mtumishi wa Mungu Mchungaji Chomba atasimama hapa na ataweza kutuelekeza.
Maana aliyeziumba mbingu asema hivi, yeye ni Mungu aliyeiumba dunia na kuifanya imara, na kuifanya imara. Maana aliyeziumba mbingu asema hivi, yeye ni Mungu aliyeiumba dunia na kuifanya imara, na kuifanya imara. Maana aliyeziumba mbingu asema hivi, yeye ni Mungu aliyeiumba dunia na kuifanya imara, na kuifanya imara. Maana aliyeziumba mbingu asema hivi, yeye ni Mungu aliyeiumba dunia na kuifanya imara, na kuifanya imara.
Hakusema wazao wa Yakobo, nitafuteni bure mimi. Bwana asema haki, asema mambo ya adili, asema haki, asema mambo ya adili. Bwana Mungu hakusema kwa siri katika mahali pa nchi ya giza, hakusema wazao wa Yakobo, nitafuteni bure mimi. Bwana Mungu hakusema kwa siri katika mahali pa nchi ya giza, hakusema wazao wa Yakobo, nitafuteni bure mimi. Bwana asema haki, asema mambo ya adili, asema haki, asema mambo ya adili. Yesu kawaambia wanafunzi wake, imewapasa kumwomba Mungu wala msikate tamaa. Baba, mama, nawaambia sio bure kumtafuta Mungu, sio bure. Na wewe kijana mkumbuke Muumba wako, sasa una nguvu we. Mchungaji, kumtumikia Mungu sio bure, Jehova Mungu atakulipa we.
Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Tuwashangilie wanakwaya kwa makofi.